Wacha upige picha kwanza.
Chama kuja huko. Kuja huko. Hai. Kuja huko. Kuja huko.
Asante. Halo. Haya, vijana mtulie, vijana mtulie. Vijana mtulie.
Dakika moja wale waamini wanapiga dakika moja tusikie.
Tungali mahali hapa muda kidogo, si ndio? Lakini kabla tuendelee, ni lazima tuambie yafuatayo, si ndio?
Leo ni siku ya kuomboleza, si ndio? Tunaomboleza kiongozi wetu, si namna hiyo? Tunaomboleza Baba Jakom, si namna hiyo? Kwa hivyo tunachukua pia fursa hii kuwashukuru wote ambao mmehudhuria, si ndio? Tulisema tuko hapa leo, tuko hapa kesho, tuko hapa hadi Sunday, si namna hiyo? Na Sunday naomba mkuje kwa wingi, si ndio? Chai tunakunywa hapa, lunch tunakula hapa, sapa tunakula hapa, pombe tunakunywa hapa. Tukunywe ama tusikunywe? Tukunywe ama tusikunywe? Haya, wacha niseme namna hii, si ndio? Tuko mahali hapa kwa hisani ya chairman wetu wa soko. Tuko mahali hapa kwa hisani ya chairman wetu wa soko. Ametupangia hii siku, sisi wale ambao hatuwezi enda Nairobi leo tuomboleze tukiwa mahali hapa, si namna hiyo? Chairman amefanya vizuri, hajafanya? Chairman tutam ama si tutam? Chairman ngapi? Chairman ngapi? Asante. Number 2, tunasema namna hii. Ni huzuni kupoteza baba, si namna hiyo? Na sisi hapo kwa soko tunafuata mfano ya baba yetu Raila. Hawa wafanyabiashara iko sawa, iko sawa vijana. Sisi tunasema namna hii, sisi tungependa uongozi wa hapa kwa soko iwe ya kutetea haki ya mnyonge, iwe ya kupigania mama wetu wa soko, ya kupigania baba wetu wa soko, ya kupigania vijana wetu wa soko katika hali na mali, si ndio? Na hiyo ndio ilikuwa sera ya Jakom alipokuwa uongozini, si namna hiyo? Kwa hivyo tutafuata nyayo ya Jakom, si ndio? Kwa hivyo kumshumaa ambao tumewasha hapa, yenye mnakumbuka story ya Elisha na Elijah kwa Biblia. Wakati Elijah alikuwa karibu kuondoka, si uliona Elisha karibu? Sisi chairman ametuambia vile Jakom anaondoka tuomboleze ili atupatie baraka, si namna hiyo? Ili tukue na amani katika hii soko. Kwa hivyo kabla nimkaribishe chairman wetu wa soko, sisi tunasema namna hii, baada ya kuomboleza, baada ya mazishi, chairman atapeana mwelekeo wa kisiasa kwa hii soko, si namna hiyo? Sisi hatujasaidiwa na mwanasiasa yoyote hapa, si namna hiyo? Hii imekuwa ni mpango wa chairman na maarifa yake na marafiki zake, si namna hiyo? Kwa hivyo chairman endelee ama siendelee? Kwa hivyo baada ya mazishi ya Raila Amolo Odinga, chairman atakuwa na taarifa ama press ya kupeana mwelekeo kwa watu wa soko. Hatutafuata tena wanasiasa ovyo ovyo, kwa sababu tumewaambia tusaidie hapa. Vijana hawana kitu cha kukunywa hapa. Vijana mko na kitu cha kunywa hapa? Na wanasiasa wako ama hawako? Tuko na MP, si tuko na MP? Si tuko na senator? Si tuko na governor? Waulize wako wapi? Walienda wapi? Kwa hivyo chama na kuomba baada ya mazishi ya baba utupatie mwelekeo kwa hii soko, si namna hiyo? Kwa hivyo mtakubali nimkaribishe ama nisimkaribishe? Wapi makofi ya kinara wetu wa soko?
Haya, haya, vijana oye! Vijana oye! Wamama ria, wamama ria, wababa swa, marasta je? Marasta mpo? Asante. Sisi tukisimama hapa, sisi kama wanajua kali, sisi tumesimama kuomboleza kifo cha Baba Raila Amolo Odinga, si ndio? Baba alitupea mwelekeo. Baba tunaomboleza kwa sababu baba alipigania sisi, alipigania wale wanyonge, alistruggle ili tupate kuelewa haki yetu ni nini, si ndio? Kwa hivyo tukisimama hapa tunaomboleza mwanaume kamili, si ndio? Raila si mwanaume, Raila ni kinara. Wananchi oye! Wananchi oye! Baba anatosha, toshi. Asante. Tumeshukuru nyinyi siku ya leo, mmekuja kuomboleza baba, mmeleta misumaa yenu ya kuonyesha kwamba mmesimama na familia ya Raila Amolo Odinga, si ndio? Leo tuko hapa na tunamalizia. Kesho pia tuko hapa mpaka tuende sawasawa na program ya serikali mpaka tuzike baba, si ndio?
Wakati wamekuwa Nairobi, sisi tuko hapa, si ndio? Kesho wako Kisumu, sisi tuko hapa, si ndio? Sande wako Siaya, Bondo huko, sisi tuko hapa, si ndio? Tutaomboleza ama tutaomboleza? Tuko sawa ama tuko sawa? Nimewaomba kesho, mkipenda, kama mnajua kazi yenye baba alifanya kwa dunia yetu ya Kenya hii, kesho kila mtu atembee na mshumaa. Hatutaki sadaka, hatutaki pesa ya mtu, tunataka tu mshumaa yako. Inawezekana ama haiwezekani? Inawezekana, haiwezekani? Wengine mkuja na bendera ya Kenya. Iko sawa ama iko sawa? Iko sawa. Wengine mkuje na vitambaa nyeupe. Iko sawa, iko sawa? Tukutane hapa tuomboleze baba kwa sababu ya kazi yenye atufanyia sisi. Tunaweza ona mwangaza saa hii. Unaweza ongea mbele ya serikali ukawakataza upuzi wakasikia, si ndio? Kwa sababu ya Raila, si ndio? Kwa hivyo kesho wananchi, wanajua kali wenzangu, tukutane hapa tuomboleze baba. Sasa tukutane hapa tuomboleze baba. Na tumepata wasanii watatuletea maji na soda hapa. Wamesema lori pikapu moja ya soda itakuwa hapa na maji, pikapu moja. Hiyo iko sawa, iko sawa. Soda na maji iko sawa ama iko sawa? Warasta mko? Warasta mko? Vijana mpo? Asante sana kwa majina ni Alfred Oyalo. Tukutane hapa kesho tufanye shughuli yenye iko na sisi hapa. Asanteni.
Hatuna hata nani baba. Hamna. Live ni Kakamega. Kakamega live. Tunakumisi sana baba. Tunakumisi baba. Tumekumisi Raila wewe. Tumekumisi Raila.
Haya, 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 haya. Haya. Hapa. Haya.
Kisumu mapema bila kuchelewa.
Asante, Thank you. Asanteni sana. Asanteni sana. Nafikiri kila mtu. Wacha nilete vice wa soko. Nilete vice wa soko aseme kitu, alafu tuendelee. Vijana fire. Vijana tibi. Akina mama fire. Wamama fire. Wapi nduru ya baba? Wapi nduru ya baba? Asante.
Kesho tunaanza saa 10.
Saa 8.
Tuanze saa ngapi?
Saa 8.
Saa 8.
Saa 8.
Haya, sawa.
Ongeze roge moja.
Piga t-shirt picha bro.
Kongowea TV. Live kwa YouTube.
Mimi kama organizer wa soko sema kwamba baba yetu Bwana Raila Amolo Odinga, tulikuwa tunakupenda, umeng'ang'ana hii muda yote kwa ajili ya watu kuwa katika maisha ambayo inafaa, na tunakuombea tu penye umeenda uende salama, kwa sababu uliwacha watu wako wote ambao ulitembea nao ukawaingiza kwa serikali. Kama watatoka ndani, hiyo ni shida yao, lakini tunasema Mungu akulaze mahali pema. Ni hayo tu.
Familia ya Raila ungependa kuiambia nini?
Familia ya Raila ningependa kuambia kwamba poleni, kwa sababu umepoteza mzazi baada ya baba yake Bwana Jaramogi Odinga alikufa, Raila alibaki kama baba, lakini saa hizi sasa tumebaki kama yatima, na tunawaambia poleni, Mungu atawabariki.
Baada ya hapo mnatarajia mambo yatabadilika ama yatakuwa venye yalikuwa baada ya baba kuondoka?
Ninaamini ya kwamba kila wakati mti unapokatwa lazima mwingine huwa unachipuka. Na najua kwamba katika hiyo hali kuna wakati Mungu atatupea pia kiongozi kama Raila ambaye atatetea pia wananchi. Kwa saa hii hatuwezi sema sana, kwa sababu kwa upande wangu tulikuwa tunaona huyu Babu Owino ni kama anaweza shika kiatu, lakini Shida yake ni mtu wa mbio mbio, so tukaona afadhali akae kwanza, tusubiri wapee mzee ule ambaye atakuweko kama Anyang' Nyong'o, vile baba alikuwa amemkabidhi hiyo mamlaka mwanzo, wakati alikuwa ameenda kuania kiti cha nje, na akawa amepatia Anyang' Nyong'o hiyo kiti kwanza ashikilie, na Anyang' Nyong'o akashikilia hiyo kiti vizuri, vile baba alirudi na akaweza kumkabidhi. So tungependa mzee kama Anyang' Nyong'o angeshikilia hiyo kitu kwanza, kama bado tunaweka hii chama cha ODM pamoja, ndio tujue kinaelekea wapi.
Kwa majina mi naitwa Emily kutoka kaunti ya Kakamega. Hata sisi tumehuzunika, tumepoteza mzee. Yeye ndiye alikuwa mtetezi wetu, amefanya hata wamama, mama anaweza kuwa MP, anaweza kuwa MCA, wamama tungeweza kusimama, lakini kwa sababu ya Raila alituletea maendeleo.